Haya, bosi wa kikosi, namzungumzia kocha, maana kocha ndiye bosi wa wachezaji ndani ya timu, na timu naizungumzia ni ya Yanga Jangwani. Nasreddine Nabi imebidi atoe masharti kuhusiana na usajili ambao klabu hiyo itaweza kuweza kufanya, na anasema kwamba hataki kuweza kuona makosa yaliyowahi kuweza kujitokeza yanajirudia kwenye usajili, huku GSM kupitia injinia Hersi Saidi akisema sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili kwa ajili ya nyota wapya. Mambo ni bam bam sasa hivi pale Jangwani bwana, yani mambo yamekuwa mengi sana. Naweza kusema kwamba Yanga mwaka huu umekuwa mwaka wa neema kwao, yani wanamaliza msimu alafu wanaanza msimu mpya, mambo yakiwa mazuri zaidi, uwekezaji wa kutosha, wadau mbalimbali ambao wanatajwa pia kuweza kuendelea kuingia kwa ajili ya kuweza kuwekeza au kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi katika kikosi hicho cha Yanga. Tuitarajie Yanga ambayo itakuwa bora zaidi pengine msimu kuanzia msimu ujao katikati, tuitarajie hicho kwa sababu unajua wachezaji wakisajiliwa kama wataongezwa zaidi ya wachezaji watano, maanake ni kwamba watahitaji pia kuweza kuzoeana. Sasa hadi gari liwake vizuri, basi pengine ni katikati ya msimu au karibia na msimu utakapokuwa unamalizika. Karibu sana nyumbani hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ulishakwisha kusubscribe nikwambie asante, ila kama bado hujafanya hivyo mimi nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwa umeamua kuwepo. Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi, mipango mikakati ni mizito sana kuelekea msimu ujao wa 21-22, na hawataki kuburuzwa buruzwa kama ambavyo imetokea kwa misimu mitatu mfululizo ambayo wamekosa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na msimu huu unaonekana dhahiri kabisa pia nafasi yao kuweza kutoa ubingwa bado ni ndogo sana, au inaonekana kwamba kuna changamoto kwa ajili ya Simba ambavyo wanapambana. Sasa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia bwana Nasreddine Nabi, amewaambia uongozi wa klabu hiyo, azungumzia uongozi wa Yanga kuwa hataki kuona wakirudia makosa walioyafanya misimu miwili iliyopita kwenye dirisha la usajili kwa kusajili nyota wengi wapya na kuacha idadi kubwa ya wachezaji, kwa maana kwamba watu wengi ambao waliingia walikuwa ni wapya, alafu waliokuwepo wa kitambo wao pia waliachwa walikuwa ni wengi sana. Sasa suala hilo limeonekana kwamba kutokuwa na afya ndani ya timu hiyo, na kwa misimu miwili iliyopita Yanga imekuwa na kawaida ya kusajili nyota wengi wapya. Hilo tumeweza kuweza kulishuhudia, huku pia ikitangaza kuachana na kundi kubwa la wachezaji ambao kwa msimu uliopita pekee waliwacha wachezaji 14 kwa msimu uliopita, kwa maana ya kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo utaona kwamba ni namba kubwa sana au wachezaji wengi sana, na wapo katika nafasi ya pili sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu, na dhamira yao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanarudisha utawala wao katika michuano mbalimbali watakayoshiriki kwa msimu ujao, na utawala ambao kwa sasa unaonekana kuchukuliwa na wapinzani, na wazungumzia Simba Sports Club. Mkuu wa idara ya mawasiliano na habari ndani ya klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli anasema hivi: kocha mkuu wa kikosi chetu, na mnukuu sasa Hassani Bumbuli, Nasreddine Nabi amesema anafurahishwa na ubora wa kikosi tulichonacho, na kuhusiana na maboresho kupitia usajili wa wachezaji wapya, kocha ameutaka uongozi kufanya usajili wa wachezaji watano au sita kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kocha ameutaka uongozi kuweza kufanya usajili wa wachezaji watano au sita kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Kocha Nabi hataki kuona tunaondoa wachezaji wengi kwa mara moja kama ambavyo ilitokea kwa misimu miwili iliyopita. Hivyo tunatarajia kuachana na baadhi ya wachezaji wakiwemo wanaomaliza mikataba yao ili kutoa nafasi ya nyota wapya ambao Tangazwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala zima ambalo amelieleza Bwana Nabi, bosi wa kikosi mwenyewe. Kwa hiyo masuala ya kuacha wachezaji wote kikosi kizima, hilo ameweza kuweza kulikataa na imeonyesha kwamba si afya au halina afya kwenye upande wa timu, kwa sababu timu sasa itatumia muda mrefu au timu itatumia muda mwingi sana kuweza kutafuta ule muunganiko, kwa sababu wanasema timu ili iweze kufanya vizuri lazima kuwe kuna muunganiko kuanzia upande wakati wa nyuma, kwa maana ya kuanzia beki pale kuja kwenye eneo la kiungo kuja kwenye eneo la ushambuliaji, kote lazima kuwe kumebalance, kuna muunganiko, ndio timu inaweza kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa upande wa GSM kupitia kwa makamu mwenyekiti pia wa kamati ya usajili wa klabu ya soka ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji GSM pale Engineer Hersi Said, yeye anasema hivi: sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili wa nyota wapya. Tunataka kutengeneza timu bora, si tu kwa mashindano ya ndani, bali timu itakayofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa. Timu itakayofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa ndicho ambacho GSM kwa pamoja na Yanga wanatamani ikiweza kuweza kufanyika kwa msimu ujao. Na ndo sasa Nabi anasema bwana, kama tutafanya usajili basi kuwepo kwa usajili uwepo wa baadhi ya wachezaji wachache tu na wengine waendelee kubaki ndani ya timu ili kutengeneza ule muunganiko ambao utakuwa ni mzuri, au ili kuendeleza makali ya timu. Sasa timu inasajili leo wachezaji 10, inaacha wachezaji wengine 10, inakuwa ni changamoto kwa maendeleo ya club. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona nikufahamishe kutokea ndani ya kikosi cha Yanga kutokea pale Jangwani. Chiloe Chiloe, big up sana kwako. Asante kwa kuacha maoni yako. Anasema Yanga hii ni hatari sana, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, big up kwako. Halafu Leonard Royemam, pia big up kwako. Asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, anasema sajilini wachezaji kwa umakini zaidi na usiri, si kuropoka tu. Mwisho wa siku mnapokonywa tonge mdomoni. Ndivyo ambavyo ameandika Zaruna Mwanajimba. Anasema na washauri Yanga isajili wachezaji wake kwa siri sana. Ndivyo ambavyo ameweka wazi swala ya siri bwana. Sasa ndio hivyo bwana, watakaosajiliwa watakuwa wachezaji wasiozidi 6, na wale ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu ndio ambao watapunguzwa na si vinginevyo. Maoni yako ni yapi? Karibu sana Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe.